Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limewataka wananchi wanaopitiwa na miundombinu ya kusafirishia gesi asilia kuhakikisha wanakuwa walinzi wa rasilimali hiyo ya taifa kwa kutojihusisha na uchimbaji wa mchanga au shughuli yoyote inayoweza kuathiri bomba hilo lenye urefu wa kilomita 548. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba, wakati wa kukabidhi hundi ya shilingi milioni 10 kwa wananchi wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya iliyopo Majohe, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam, fedha zitakazotumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la ofisi ya serikali ya mtaa. Mtaa huo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamepitiwa na miundombinu ya kusafirishia gesi asilia kutoka mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani hadi Dar es Salaam, ambapo TPDC imewataka wananchi wote waliopitiwa na miundombinu hiyo kuhakikisha wanakuwa walinzi wa bomba hilo, kwani uharibifu wowote unaweza kusababisha madhara makubwa kwenye eneo hilo na hasara kwa taifa.
Kwa sababu tunaamini katika kwamba sisi kama TPDC hatuwezi kulinda kila sehemu katika eneo hili, lakini ni kwa kupitia tu wadau mbalimbali wanaopitiwa wakijua maana na umuhimu wa kitu ambacho tunashiriki nacho, kwa mfano kwa bomba kwa sasa, basi waone kwamba ni haja nao wawe sehemu ya kulinda ili kwamba tuweze kujenga uchumi.
Wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya Majohe. Ni kimsingi ni kwamba tumejisikia faraja baada ya kupata msaada huu kutoka wenzetu wa TPDC ili kuweza kufanikisha kumalizia ujenzi wetu wa ofisi ya serikali ya mtaa.
Serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC imetekeleza mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha na mitambo ya kusafisha gesi asilia kutoka Mtwara, Madimba na Lindi Songosongo hadi Dar es Salaam. Fauzia Yusuf, Channel 10.